Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Una mpango gani na mtoto wa watu? Kwa sababu kila siku nakuona ngoma inaingia inatoka.
Inakuja inakataa.
Eh, inakataa. Vipi?
Mtoto gani?
Wa watu.
Yule bwana anauliza maswali yake kila siku.
Mtoto wa watu.
Mimi nakwambia kila siku haya maswali haya mimi siyawezi.
Anasema hivi, huyu bwana ana mambo yake bana. Lakini mama, nisikilize bana, usione usijisikie vibaya bana. Wewe mzee, ajibu maswali yako.
Mimi maswali yakija kama hayo, na panchi, na panchi, na tia tekita pa pa pa.
Shenzi una lolote.
WEMA SEPETU Danzaki sasa hivi of course wame take over ama wanazungumziwa, wapo kwenye headlines na mapicha picha mengi ambayo pia yanapostiwa kupitia kwenye social media ama mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram. Ndo vitu ambavyo vimekuwa vikitawala ama posti hizo zimekuwa zikitawala sana kati ya Wema pamoja na Danzaki. Na kuna posti ambayo Danzaki pia ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na meneja wake, yani Danzaki pamoja na meneja wake, akizungumzia pia kuhusiana na WEMA SEPETU, na meneja wake alikuwa akimuuliza kwamba vipi kuhusiana na mtoto wa watu. Kwa hiyo inaonekana issue iko serious na jamaa amejibu kuhusiana na kile ambacho alikuwa pia anaulizwa, lakini Wema ameandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na baadhi ya comments, imebidi azijibu kwa kuweza kuandika hiyo posti, ama hiyo posti ni majibu ya kile ambacho watu wamekuwa wakiuliza na kuzungumza kuhusiana na yeye. Join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambao zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wana wote na watu wengi kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. As usual, mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. WEMA SEPETU pamoja na Danzaki by the way wameanza kuchukua nafasi ama kuwa kwenye headlines na kufanya watu kuweza kuwazungumzia baada ya zile pictures ambazo zilikuwa zikipostiwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, na kufanya pia watu wengi kuwa na maswali juu ya kile ambacho walikuwa wanakiona, na wengi walikuwa wakimwataki pia WEMA SEPETU kwa maana ya kumshambulia na comments ambazo zilikuwa ni nyingi kwamba yuko after money, yani baada ya kuweza kukomba pesa za mtu ama akiwa na mtu kwenye mahusiano, basi anahakikisha kwamba amemkamua mkwanja wote, alafu baada ya hapo anaachana naye na ana move kwenda kwa mtu mwingine. Sasa Wema imebidi ajibu kuhusiana na hicho, lakini Danzaki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na yeye pia amejibu kuhusiana na comments za watu wengi ambazo zinamuuliza kuhusiana na yeye na mwanadada WEMA SEPETU. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rasmi wa WEMA SEPETU, ameandika ujumbe ambao ni wazi unaenda kwa wote ambao walikuwa wakicomment ama wanaozungumzia kwamba yuko after money, yani baada ya pesa basi ana sepa zake kama kawaida. Anaandika mwenyewe, sijawahi na sitowahi kuwa dependent on man, naona tu mene. Alafu kuna neno ameliandika hapo ambalo siwezi kulisoma, comments saying eti I am after men's money. Akaendelea kuandika, ulizeni hao wanaume kama nishawahi kuwa demanding, they give what they can, I never ask. Full exclusive interview of my life on Wema app and all, anasema in no time. Alafu akasonya hivi kwa kuandika, yani sonyo ambalo limeandikwa hapo kwenye ukurasa wake. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba eti nakula pesa za wanaume mimi, kama anajiuliza hivi, alafu anashangaa. Akaandika I live for love and not materials, get it right.
Akamalizia kwa kuweza kuandika hivyo. Kwa hiyo hii ni kama majibu ya watu wengi ama watu wote ambao wanamcomment na kusema kwamba yupo kwenye mahusiano ama anakuwepo kwenye mahusiano na mtu kwa ajili ya kuweza kupata pesa. Yeye mwenyewe anakataa, anasema kwamba hajawahi kutegemea hilo na wala huwa hafanyi hivyo, na wanaume ambao anakuwa nao waulizwe kama yeye yuko hivyo, ila kinachotokea ni kwamba wenyewe huwa wanapata kile ambacho wanaweza kukipata. Na akasema yeye hajawahi kuuliza kuhusiana na hayo mambo na haijawahi kutokea kwamba akawa demanding kwenye hivyo, yani kuhitaji hizo pesa kama ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na yeye. Kwa hiyo ni majibu ya wazi ambayo ameyatoa Wema Sepetu baada ya hizo comments nyingi ambazo zimekuwa zikiandikwa na watu pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Wema Sepetu kwamba yuko after money, then baada ya mkwanja kukata umoni tena na anasogea kwa mtu mwingine. Sasa kwa Nasibu sijui ilikuwaje kwa Diamond Platnumz, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Danzaki ambaye ndiye sasa hivi anaonekana na role sana na Wema Sepetu ama yuko karibu sana na Wema Sepetu, na watu tayari walishakwisha kuthibitisha na wenyewe pia namna ambavyo walikuwa wakipostiana kupitia kwenye kurasa zao za Instagram, namna ambavyo walikuwa wakikomentiana bebe nini zile emoji ya malove love kibao ambayo yalikuwepo yanaonekana kwenye posti baadhi ya za Wema, lakini pia kwenye posti za mtu mzima Danzaki. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Danzaki pia ametolea comment kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na maswali mengi kuhusiana na yeye pamoja na mwanadada Wema Sepetu kwamba je, ni kweli yuko serious kuweza kumwoa dada huyo ama kama ambavyo alikuwa akizungumza yeye pamoja na meneja wake. Na yeye anasema kwamba maanake akawa anauliza sasa, meneja wake amemwambia uko serious kwa mtoto wa watu, alafu Danzaki akawa kama anamuuliza sasa mtoto yupi? Afu akasema kwamba au ni yule ambaye nimekuwa nikiulizwa kila siku. Sasa Danzaki ndo akawa anamjibu jamaa, na jamaa akamwambia yes, huyo huyo, una mpango gani na mtoto wa watu? Je, uko serious? Kwa hiyo inaonyesha pia Danzaki yuko serious kwenye hilo ama kwenye hicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. By the way, ma picha picha ambayo yalianza mwishoni mwishoni hivi mwa mwaka jana, nazungumzia 2019, ndo picha zilianza kuonekana kupitia kwenye peji za Instagram, ikiwemo kwenye peji ya Instagram ya Wema Sepetu ambayo siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 aliposti picha akiwa yeye pamoja na Danzaki, then akaandika Boxing Day, alafu akaweka viemoji vya love love hivi, alafu Danzaki akaja akapita hapo akacomment akaandika wao napigana, sisi tunapigana, alafu akaandika na yeye viemoji vya love love pale, na mzungumzia mtu mzima Danzaki. Hiyo ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 12, ndio posti ya mwisho ambayo Wema Sepetu aliposti akiwa pamoja na mtu mzima Danzaki. Kwa hiyo ni kama penzi hivi limekolea, na Danzaki by the way ni msanii ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya, lakini ni rubani pia na ni mtu ambaye anasafiri sana kwa maana ya kazi ambayo anaifanya na bidii iwe hivyo, na akiwa anafanya safari zake Tanzania, Dubai na nchi nyingine. Kwa hiyo ni rubani, lakini pia at the same time ni mtu ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo yupo kwenye penzi na mwanadada Wema Sepetu ama namuita keki ya taifa, kwa mujibu wa wenyewe ambavyo pia wamekuwa wakikomentiana na wanavyopostiana kupitia kwenye peji zao za Instagram. Bongo mpe picha tu alafu caption anaiandika mwenyewe, ndivyo ilivyo. Kwa ndo vitu ambavyo pia vinaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Danzaki. Though mwenyewe pia anasema kwamba yuko serious kwenye hilo, na maswali pia ambayo amekuwa akiulizwa sana kati ya yeye pamoja na mwanadada Wema Sepetu, mambo yanaendaje ama yuko vipi?
Kwa hiyo iko hivyo, tusubirie tuweze kuona kwamba hii itaishia wapi. Lakini pia Wema amejibu kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na watu kwa sababu ya pesa ama kwenda kwa mwanaume kwa sababu ya pesa. Amekanusha au amekataa kuhusiana na hilo, na anasema kwamba hajawahi kuwa mtu wa hivyo, na tuwaulize ama waulizwe watu sasa, sijui tuwaulize ambao wameshawahi kuwepo kwenye mahusiano na yeye au vipi. Inawezekana ndicho ambacho amekimaanisha. Kwa hiyo amefunga kuhusiana na hiyo kesi na watu ambao walikuwa wakizungumza kuhusiana na maisha yake. Lakini pia exclusive full, pitia kwenye app yake ya Wema app ambayo utapata na exclusive pamoja na uhalisia wa maisha yake. Ukipita huko utakutana na vitu ambavyo vinaendelea. Acha comment yako ama maoni yako, mtazamo wako ni upi pia, alafu nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na info na story zote kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo tutakuwa tunaenda sawa na vyote ambavyo viko kwenye trend, basi utavifahamu na vitakufikia. Na kingine ambacho huwezi kushare hapa public, unataka kushare na mimi private, ni cheki private pia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.